Sisi ambayo mnatuona hapa hivi, sisi ni wenyeji na wakaaji wa hapa Kakamega, mtaa wa Amalemba. Tuko hapa kwa hii kiwanja yenye historia kubwa sana katika muji wa Kakamega, na tumekuja hapa kuhakikisha tunaweka usalama ya kukaribisha kijana wetu mwenye amesomea hapa, amechezea uwanja kwa hii mpira, amechezea mpira kwa hii uwanja, kiongozi wetu Edwin Sifuna. Sisi kama wenyeji na vijana wa Kakamega tumekuja hapa kuhakikisha kuna usalama, na sisi tunaambia viongozi wenzetu hatutaki kutishwa, sisi hatuuziwi uoga. Na tumepata ripoti kuna watu wanachukua malist wanaandika jina ati watakuja huku kuleta shida. Sisi wacha tuwaambie hivi, kabla mtufikie tutakuwa tumewafikia nyinyi, tumewatuliza mahali muko. Tunataka amani, mkutano ikuwe yenye amani, kijana wetu akuje aone kwao, apewe kuku, tumpatie baraka. Sisi tunajua Sifuna yuko na nyota. Caleb Amisi, shikilia kijana yetu. Tunakuona Caleb vile unakuja. Osotsi, shikilia yeye. Orengo, tunakuona. Tunapata ushauri wa maana sana kwako. Babu Owino, nyonga hapo kwa kona, usiachilie, shikilia kabisa. Na sisi tunaambia hivi wa Kenya, Raila Odinga alitabiri, alisema hivi, uongozi kutoka hapa jamii ya Mulembe itatoka kwa maji. Wakati Wamalwa kijana alikuwa, wakati Masinde Muliro alikufa, nyota ya Jaramogi Oginga ilionekana. Wakati Jaramogi Odinga alikufa, nyota ya Wamalwa kijana ikaonekana. Wakati Wamalwa alikufa, nyota ya Raila Odinga ikaonekana. Raila ametuacha, ametuacha na nyota. Kama vile Yesu alikufa akaacha Holy Spirit, ametuachia kijana anaitwa Edwin Sifuna. Vijana Sifuna, hey! Sisi ni Sifuna. Sisi ni Sifuna. Na tunaambia watu wakuje kwa wingi tukaribishe huyu kiongozi wetu. Na kwa hayo machache nasema asanteni na karibuni Kakamega County.
Mimi naitwa Mfalme Tarik, nikiwa kiongozi wa vijana kaunti hii ya Kakamega. Nimekuja hapa kwa sababu mimi ni mzaliwa. Wale watu wa Amalemba wanajua wazaliwa ni kina nani. Na sisi kama wazaliwa tumekuja kukaribisha mzaliwa mwenzetu ambaye ni Edwin Sifuna. Na hapa akisoma katika shule ya Kakamega Township tulikuwa na jina ya utani, tulikuwa tunamuita Kideru. Sasa huyu Kideru anakuja nyumbani na ameandamana na viongozi ambao sisi tunaona ni viongozi wa msimamo dhabiti. Ameandamana na Godfrey Osotsi ambaye ni gavana mtarajiwa kule Vihiga. Ameandamana na Caleb Amisi, ameandamana na Babu Owino, ameandamana na James Orengo, yule Richard Onyonka na watu wengi. Na mkiangalia ile formation, it clearly tells you that ya kwamba the composition of this wave is very diversified. Ya kwamba hakuna ati watu wanatoka kwa jamii moja. Hapa sisi tumeishi na jamii zote, kabila zote. Sasa sisi tunakaribisha watu wote ambao wanaafikiana na ule mrengo wa Sifuna ambaye ni kijana wetu. Nimeona watu wakiweka mtandaoni, wengine ni bloggers wanaweka vitu ya uongo, wengine ni watu ambao wanaweka vitu ya ukweli. Lakini sisi tumesikia ya kwamba iko watu wana mpango wa kukuja kuharibu mkutano huu. Sisi tunataka kusema watu wa Amalemba ni watu ambao wako na amani. In 2022 sisi tulikuwa tumejialign na mheshimiwa ambaye alituacha, Baba Raila Amolo Odinga. This is an ODM zone. Lakini wakati William Samoei Ruto alitaka kuwa na mkutano katika uwanja huu, tulimwacha akakuwa na mkutano wake. Akasema ile ambaye alisema na akaenda. Sasa wakati huu ambapo sisi tuko kando na serikali, tunasema ya kwamba ni lazima viongozi wetu, Wale vijana wadogo ambao wana msimamo wa chama, wale ambao wana carry the spirit of Baba Raila Amolo Odinga, lazima wakubaliwe wafike hapa, wazungumze na wananchi. Wananchi wakisikia mambo yao kama inawafurahisha wafurahie, na kama watakataa ikuwe ni wananchi, lakini mtu asituuzie sisi uoga. Mimi nataka kusema ya kwamba when you come to Rome, you do what the Romans do. Na ndio kwa maana sisi tumesema security ya hapa tutaki mtu mwingine. We don't want a foreigner hapa. Tunataka security ya hapa ikuwe ni vijana wa hapa, vijana wa Malemba, because sisi ndo tunajua chuo iko hapa. Hapa ni kwa Mama Kiberenge, ukiingia hapa unatokea kwa Rama, ukiingia hapa unaenda Friends Church, ukiruka fence wakikupata unajipata huko katika kwa kina Sifuna, unakunywa chai yako kidogo. So sisi tumesema security sisi ndio tutalinda. Tunasema ya kwamba we are inviting wale vijana wote wa Malemba, we are inviting wale wakazi wa Malemba, wakati watakuwa wana pitch ile dais hapa. Sisi hatulali leo. Sisi mvua ikitunyeshea itatunyeshea, radi ikipiga itatupiga. Sisi tutakaa katika uwanja huu, tutalinda ile mali isifanyike ile kitu ambayo ilifanyika Kitengela. Tuliona yule mtambo ukiharibiwa. Sisi hapa we know that some people are coming for us and we are prepared for you. We are very prepared. Si ati itakuwa ni mara ya kwanza, si ati itakuwa ni mara ya pili. We are prepared, na sisi tunataka kuwa na mkutano wa amani, mkutano ambao sisi tunawaambia ya kwamba sisi ni nani? Sifuna. Sisi ni nani? Sifuna. Na Sifuna ni nani? Sisi. Sisi hatutatukana mtu yoyote, hatutaki vita na mtu yoyote, hatutakashifu mtu yoyote. Tutaongea mambo yetu, tujipange. Wakati tuta unveil ile mambo ambayo tutakuwa tumekubaliana, mkataba ambao tutakuwa tunataka, sasa hapo ndo sasa mtajua kivumbi ni iko namna gani. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa majina ni Boniface Namani, kisimama hapa nasimama kama viongozi wa vijana Western Youth Leader, chini ya mrengo ya Tawe Movement. Sisi tuko hapa kwa niaba ya mtoto wetu Sifuna. Huyo ni Mluya. Nikiongea naongea kwa niaba ya Waluya Cross Western Region. Tumeacha tofauti zetu kando. Sasa mali tumefika, kama Mluya ako KANU na hata huko ile nyumba ingine, as long as ni Mluya akipigwa kiboko huko una support yeye. So we are here to ensure that the meeting will proceed peaceful. Wao wenye wanapanga hizo kukuja kuharibu mkutano, tunawaambia kama Waluya tutadili na nyinyi mundu humundu. Sifuna hapa tunamfanyia kama homecoming. Put that in your shoe. Unaenda nyumbani kwenu na mtu anatumia county commissioner kutaka kujaribu kuzuia wewe. We are sending a warning to the outgoing governor. Tumeona wewe leo baada ya kukuchapa misarita umekubali na ukasema Sifuna anafaa akuje. We are actually telling you Sifuna angekuja hata bila wewe kukubali. Kaa ukijua wewe ni outgoing governor, there is nothing that we are taking from you. Ulikuja kwa hii kiwanja wewe mwenyewe na hapa iko kwa ngome yako na ukafanya mkutano. Mbona mtu mwenye amezaliwa hapa Malemba unataka kuzuia yeye juu umekuwa governor? As the Western Youth Leader, I call upon all Luyas from Vihiga, all Luyas from Trans Nzoia, all Luyas from Busia County, all Luyas from Bungoma. Sisi wote tukuje tusimame na mtoto wetu Sifuna. Hii ndio ishara ya kuonesha ya kwamba nyumba ya Mluya hatutakubali kutumika kupitia kwa Sifuna na wale wengineo kama kina Natembeya, Osotsi, Caleb Amisi nao viongozi wetu wa Luya ambao mnaona wanatupeleka kwa direction inafaa. Muiche hueme nende vandu vefwe, muiche hueme nende mwana wefwe, lazima mkutano iendelee. Wakatae wakubali, Waluya tumekataa kutumika. Asanteni na Mungu awabariki.
Majina ni Omar Sole, nikiwa kiongozi wa chama cha ODM katika ward ya Shirere Ward, na mimi nataka niongee kuhusu viongozi wetu wa jamii ya Waluya ama Mlembe. Kwanza nataka niongee juu ya gavana wetu Fernandes Barasa. Tunakupa heshima sana bwana Fernandes Barasa, lakini kila mara ukitamka maneno unatukera, kwa sababu hakuna wakati umetupatia peace of mind kama wa jamii ya ODM. Mwanzo umeleta vita vingi sana ndani ya chama, tumekorofishana kwa chama, haijatosha kijana wetu anafukuzwa kwa chama, wewe ndio unakuwa wa kwanza kueko. Inakera sana. Hivi majuzi katika mitandao imebainika wazi kwamba unasema hautaki Sifuna kufanya mkutano katika town ya Kakamega. I'm sorry to tell you that Hauna capacity ya kuzuia Sifuna kukuja Kakamega County. Kwa sababu gani? Sifuna ni mtoto alizaliwa hii town, amekuzwa hii town. Wewe unakuja hii town kama Sifuna tayari alikuwa hii town before you. Kwa hivyo utazuia mtoto kuja kwa boma lao akitaka kuja kwao. Na sisi tunasema hivi, kama jamii ya Waluhya tunamkaribisha Edwin Sifuna na timu yake nzima. Nasema hivi kama kiongozi wa chama, bila Edwin Sifuna ukweli ODM is finished. Hiyo ndio jambo ambalo nataka niwachie wanachama. Tusimame na Sifuna bega kwa bega ili tufikishe hiki chama mbali. Nataka niwapongeze viongozi wengine kama vile kundi la G8. Nilifikiri pia wao watapotea njia waingie kwa msimamo wa Ruto kwa sababu pengine wao wengine wao ni two term. Lakini nashukuru sana kiongozi wetu, kiongozi wa G8 Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya, Mama Elsie Muhanda na wengine. Na Opaeko kwa hili uamuzi mmechukua kwamba nyinyi mnasimama na Sifuna bega kwa bega kwa jambo lolote ambalo litakotokea, mko naye pamoja. Hilo ni jambo muhimu sana kama jamii ya Luhya, na Mungu awabariki tena zaidi na zaidi. Asanteni.
Mimi tena nimerudi na kuangazia kama Sifuna anakubalika. Nataka kusema for the first time nimeona kiongozi Mluhya anaenda kule Kitengela kwa Wamasai na anakaribishwa na umati ambayo it is beyond imagination. Inamaanisha ya kwamba huyu Sifuna ni mtu ambaye anakubalika, na ukiangalia sana sana anakubalika na vijana. Inamaanisha he is able to resonate with the ideologies of the young people of this nation. Na mnajua ya kwamba wale vijana ndio watu ambao hawana mambo ya ukabila. Sasa tukitaka kuvunja maneno ya ukabila katika nchi ya Kenya, ni lazima tuangazie viongozi kama Sifuna who are acceptable everywhere. You can sell them in every corner of this country. Ukiangalia vile Sifuna amesema anakuja hapa Kakamega, zile sehemu zingine kule Kisii, kule Magarini, kule Jaluoni, kule Meru, watu wote kule Ukambani wameanza kusema tunataka ukuje mahali fulani, tunataka ukuje mahali fulani. It means we are now moving towards the right direction. Maneno ya kuend ukabila using this new vehicle, political vehicle that has just arisen. Na sisi tunampongeza sana.
Area. Mkikuja hapa muangalie tafadhali, this is a homestead area. Mambo na tear gas hizo nini hatutaki tafadhali. Kuna watoto hapa, kuna watu wanapenda pia kujivinjari hapa. Kama ni kesho kuna hiyo shughuli, tunakaribisha mtoto wetu, lakini tear gas hatutaki hapa tafadhali. Hapa hatutaki polisi, sisi wenyewe tunajuana na tunafahamiana na kila kitu itakuwa sawa. Nyinyi mkikuja kama security mtatuletea shida tafadhali. Na watoto tuko hapa tutawakinga. So tunaomba Sifuna, tuko na wewe mpaka kileleni. Asanteni sana. Jina naitwa Ivan Sateku. Asanteni sana.